Kuwepo kwa Papa Francis mjini New York katika mkutano wa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa haikuwa sadfa. Alikuwa hapa kama rais wa Vatican. Kila muumini wa dini ya Katoliki afahamu sala ya Rosari. Mtindo huu wa Gregoria wa ukariri wa sala hiyo watuongoza hapa Vatican, nchi iliyo mjini Roma nchini Italia. Ukubwa wake ni ekari 110 tu, lakini ushawishi wake duniani watanda nje na mipaka yake na hata ile ya Italia. Sababu hasa ni kuwa kuna zaidi ya Wakatoliki bilioni 1.2 duniani. Kwa sasa Baba Mtakatifu au Papa Francis ndiye kiongozi wa pili kuwa na wafuasi wengi zaidi duniani nyuma ya rais wa Uchina. Mkataba uitwao Lateran uliofanywa mwaka 1929 kati ya Mfalme Victor Emmanuel wa tatu wa Italia na Baba Mtakatifu Pius wa 11 ndio uliwezesha kuwepo kwa taifa hili la Vatican. Walotia sahihi ni waziri mkuu wa Italia wakati huo Benito Amilcare Andrea Mussolini kwa niaba ya Mfalme Victor na Kardinali Pietro Gasparri kwa niaba ya Papa Pius wa 11. Makubaliano hayo yalifanyika katika kanisa la Lateran, ndiposa mkataba huo ukajulikana kama The Lateran Treaty. Mkataba huo ulimpa Papa uwezo au mamlaka ya kuwa rais wa Vatican. Ndiposa huku kuna sheria zake kando na zile za Italia. Kama rais, Papa anaongoza na makardinali ambao wamewateua kuwa mawaziri. Benki ya Vatican hutengeneza fedha za taifa hili zijulikanalo kama Vatican Lira. Zina picha ya Papa wa sasa. Wote wanaoishi huku wamepewa pasipoti ambazo zafaa kurejeshwa pindi muda wao wa kuishi hapa unapokamilika. Taifa hili pia lina kirauni chake maalum ambacho huwa kwenye maeneo yote ya makao makuu na zana zote zinazotumika katika majukumu ya Vatican zikiwemo silaha. Hili huzuia kuwepo kwa silaha haramu humu. Katika mida za kidiplomasia, Vatican ina balozi katika takriban asilimia 50 ya mataifa ya ulimwenguni. Balozi hizi huwa chini ya mabalozi wajulikanao kama nuncio. Katika Umoja wa Mataifa, Vatican yajulikana kama The Holy See. Wanachama wake si wa kawaida, kwani Vatican au Holy See haina uwezo wa kupiga kura ya maamuzi kuhusu swala lolote. Taifa jingine lenye wanachama sawa na Vatican ni utawala wa Palestine ambao haujawa huru kamili kutoka Israel. Kama rais, Papa ana gari maalum ambalo hujulikana kama Pope Mobile. Gari ambalo limeundwa kwa njia ambayo Papa anaweza kuonana na wafuasi wake kila anakoenda au kuzuru. Ndege inayombeba Papa yaitwa Shepherd One. Hii ni ndege inayokodiwa kwa majukumu hayo na huwekwa kibandiko kilicho na jina hilo mlangoni. Kwa sasa gari linalombeba Papa limesitiriwa kwa kioo maalum kinachoweza kustahimili bomu na risasi. Hatua hizi za usalama zilichukuliwa baada ya bwana huyu kwa jina Mehmet Ali Agca kujaribu kumuua Papa John Paul wa pili mwaka 1981. Ulinzi wa Papa huwa mikononi mwa walinzi hawa wajulikanao kama Swiss Guard. Kama jina linavyoashiria, walinzi hawa ni raia wa Uswizi na huvaa sare zilizo na rangi ya samawati, manjano na nyekundu. Kuwepo kwa Waswizi hawa kulichangiwa na matukio ya mwaka 1792 wakati mamluki zaidi ya 600 kutoka Uswizi waliokuwa wamekodiwa kumlinda Papa Pius wa 9 waliuawa wakati wa mwamko wa Ufaransa. Kama heshima na shukrani kwao, walinzi wa Vatican huwa makapera wa uraia wa Uswizi ambao ni wa dini Katoliki. Papa Francis anapozuru Afrika mara ya kwanza, Kenya ndilo taifa la kwanza kumpokea. Atakuwa papa wa pili kuzuru Kenya baada ya John Paul wa pili aliyekuwa Kenya safari tatu. Ni taadhima iliyoje kwa wafuasi wa dini hii hapa na Wakenya kwa jumla. Mnara huu wa umbo la piramidi ulijengwa mnamo mwaka 1985 baada ya ziara ya pili ya Baba Mtakatifu John Paul wa pili ambaye sasa ni marehemu. Anapozuru Kenya, Papa Francis anafika hapa kama kiongozi wa Katoliki duniani na pia kama rais wa Vatican. Hata hivyo, Papa huyu atazuru makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa Nairobi akiwa mdau wa masuala ya kimataifa. Rais wa Vatican au Holy See, Jorge Mario Bergoglio au Papa Francis. Karibu Papa Francis. Alex Kiarie, QTV.